Kugomea wito wa rais.
Haya, hatujasema kugomea wito. Si Yanga na matakwa yao. Na wewe simpa kwa ajili ya solution. Kiongozi nawe takwa yako hata moja. Ngoja basi mchanganyiko kidogo muelewe. Kama Yanga anataka viongozi ajiuzuru na tarehe sogezwe mbele, Simba ameng'ang'ania tarehe 15, Yanga ngambao achague. Kama viongozi wajiuzuru, dabi chezo tarehe 15. Kama dabi sogezwe mbele, viongozi wajiuzuru. Kimoja kichaguliwe. Hebu anza sasa. Vitu vyote vya Yanga vimefuatwa na cha Simba kimeuliwa, ambao dabi tarehe 15. Si dabi yetu ilikuwa tarehe 15 na tarehe 12 Simba aliposti barua kwamba mechi yetu tarehe 15 ikitokea tarehe imesogezwa mbele, mechi hatuitambui.
Sawa, lakini pia umesema kwamba kikosi chako ni kizuri na hauna cha kuwadai wachezaji. Je, kwa kikosi kilichopo mnafikiri kinaweza kuwafikisha nchi ya ahadi kwa msimu ujao?
Maboresho tu madogo, timu kucheza kombe la kafu finali sio timu rahisi.
Mzuri bwana.
Yaani timu kucheza kombe la kafu sio timu rahisi. Ni kitu ndio bonge, ndio bonge. Bugi hapa. Bigi.
Waelekeze ukweli.
Kuja sasa na Simba.
Mandala,
Mimi niwaambie kitu kimoja.
Bigi Simba.
kusema baadhi ya mashabiki wenu wa Simba.
Mandala, nisikize mimi nikwambie kitu kimoja.
Ah, ngoja msikize Bigi.
Nisikize nikwambie. Mimi nikwambie kitu kimoja.
Msikize Bigi.
Kila mwana Simba uliyomuona leo, huyo ni mwana Simba alialia, huyo ni mwana Simba ambaye anapenda mpira.
Ndio.
Lakini mimi naamini kitu kimoja. Kuna wana Simba leo, wana Simba ambao wamekosewa. Simba sio ya wana Dar es Salaam peke yake.
Da.
Simba ni timu ambayo inabeba wapenda Simba wa nchi nzima na wanayanga wa nchi nzima.
Zima.
Na kama viongozi wetu wa Simba wangesema kama hii game wanacheza, wangetoa taarifa mapema.
Mapema. Mapema, hiyo ndio hoja, mmemsikia jamani?
Kwa hiyo
Unasema Simba inacheza, kuna wana Simba leo wako Morogoro, wako Tanga, wako Singida, wako Tabora, Tanzania mzima wameshindwa kuja kwa sababu hawana taarifa kwamba game ipo au haipo.
Hajahangaika. Na hiyo kosa viongozi wasilikwepe.
Na huyo kiongozi ambaye anasema hii Simba inacheza, alafu hatoi taarifa, alafu analeta Simba, angeleta familia yake.
viongozi wamekosea.
Angeleta familia yake. Sio Simba yetu sisi. Simba ni ya wana Simba wote. Unapoleta wana Simba bila taarifa, unaleta Simba yao hapa, unakuwa umeikosea.
Unasikia?
Ungemleta mkeo basi.
Viongozi wamekosea, hawajakosea.
Wamekosea.
Huyo kiongozi aliyoleta Simba leo angemleta mkeo au familia yake. Toa taarifa.
Umesikia bonge?
Toa taarifa kama Simba inacheza. Simba sio ya kwako. Unasemaje asubuhi, unasemaje mchana Simba inacheza, alafu unaleta Simba yetu. Wewe Simba yako unapotaka uchaguzi kwa kupiga kura, unamwomba nani kama sio sisi? Leo Simba imefungwa.
Ukiongea hapo unapigwa simu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Leo Simba imefungwa. Nani kafungwa? Simba yote, Simba yote. Ngoja nivue miwani. Simba yote Tanzania mzima leo imefungwa. Au unasemaje? Alafu kiongozi anajua kwamba timu inakuja. Tarehe ya mechi imetangazwa na TFF. Toa taarifa kwamba mechi ipo.
Wanasema hataki kuwachangia watani, ni kama wanawapiga
Bado tumekuja.
Wachangia nini?
mapato.
Kwani hapa nani kalipia kiingilio?
Sembe alipa mwenyewe.
Kuwachangia nini?
Kiingilio
Kwani wana Simba leo wamekuja hawajaja?
wamekuja.
Wamelipiwa na nani?
Bure.
Mmelipa wenyewe.
Sasa niwaambie viongozi.
Waambie, wanakusikia, waambie.
Oya, niwaambie viongozi.
Ndio.
Sisi tunaongea leo ila wao wametukosea pakubwa.
Wamewahujumu.
Hawana pointi yoyote ya kuja kutuelekeza sisi, kutuelewa.
Ya sisi.
Wangesema tu kwamba mechi sisi tunacheza, wangetuachia sisi.
Mdogo wangu ipandishe.
Dabi haichezwi hivyo. Dabi haichezwi hivyo.
Mandala unasema
Na kama unajua wewe kiongozi,
Ipandishwe waliofanya juzi waliozuia ipande.
kama unajua wewe kiongozi wa Simba, tunakusikiliza wewe. Kila mwana Simba anawategemea viongozi. Unajua kabisa kwamba game ipo au semi, unasema leo ungeleta familia yako ije kucheza au mke wako aje kucheza. Sio wana Simba.
Bigi, unataka kusema viongozi wenu wameshindwa kuwa na msimamo?
Oya, nikwambie kitu mwanahabari, kwa heshima ya taifa letu wa Tanzania na Mama Samia Suluhu Hassan, wana Simba sisi tumepoa, lakini viongozi wetu wametukosea. Kama dabi ingekuwepo wangesema tu kwamba dabi ipo. Hawezi kutupigia kama hivyo, sina hivyo vingi.
Maana kwamba mashabiki mngekuwa wengi pengine mngeshinda.
Bigi. Unasikia Bigi, umeona huyu shabiki wa Simba alafu ni mpole. Huyu anaongea labda viongozi waelewe. Hajawahi kuongea popote huyu Bigi unaomuona. Sisi ndio tunaongea kila siku. Juzi nimefanya interview mimi, kuna media hii hapa michezo extra nimefanya nayo mimi. Interview nilisema ya ukweli clear kwamba viongozi wa Simba mnakosea mashabiki wenu. Kama tunaenda kucheza dabi, waambieni tujiandae. Kama muendi, sema ile tuendi. Wao wanakuja kutufanyia surprise mchana, wanaita timu kizembe, tunafungwa kizembe. Hili kosa viongozi wa Simba silikwepe.
Na hao watu wanaosema eti tutasema viongozi, sisi ndio kuwasema viongozi, wanataka waseme na nani?
Wapo baadhi ya mashabiki
Ngoja kwanza nauliza hili swali. Nyinyi mnasema tusiseme viongozi. Kiongozi binadamu akikosea tusimseme sisi aseme na nani? Wanataka timu yetu iharibike?
Kwa maana hiyo
Wanataka timu iharibike?
Simba kupoteza leo ni viongozi.
Kosa lipo linaonekana, tuseme kama viongozi, kosa lao kuto kuwaweka wazi mashabiki mapema kwamba tunacheza au hatuchezi. Hii timu ina maandalizi ndani na nje ya uwanja. Umeelewa? Hii mechi ina maandalizi ndani na nje ya uwanja. Viongozi wameandaa timu ndani ya uwanja, nje ya uwanja haijajiandaa. Yanga wenzetu wamejiandaa ndani na nje. Tunaposema nje, watu wanaroga mechi ya dabi. Narudia, tunaposema nje, ndani watu wanaroga hii mechi. Simba hamna mtu anayehangaika.
Sawa, tarehe 8 game iliahirishwa kwa sababu nyinyi hamkufanya mazoezi.
Mara mia mara mia tungecheza tarehe 8 kuliko kudhalilika leo.
Lakini pia jana hamjatokea kufanya mazoezi.
Ndio shida hiyo. Yanga leo wamezunguka uwanja wote. Yanga wameroga uwanja, wamefanya wanavyotaka. Sikiliza, refa ya kwao, TFF ya kwao, bodi ya ligi ya kwao, kombe ya kwao, katufunga Simba mara 5.
Viongozi wa Simba Lakini
Wewe utaambia nini?
Mandala mnafunga mechi tano mfululizo.
comment Yaani mpaka viongozi wa Simba.
Narudia, na hesabu, hisabuni yote, hisabuni.
Viongozi.
Ni hisabuni. TFF, hisabuni yote. TFF ya kwao, bodi ya ligi ya kwao, marefa ya kwao, kombe ya kwao, wametufunga mara 5, utaambia nini?
Kwa nini viongozi wa Simba
Viongozi wa Simba pia kwao.
TFF na dabi kosa
Sisi nasikiza viongozi wa Simba, ogopa mtu akisema sisi tunamwachia Allah, mashabiki wa Simba wote tunamwachia Allah hiki. Tunamwachia Allah, tunamwachia Allah.
Lakini mashabiki wa Simba baada ya marefari kutangazwa ni wa Misri, mashabiki wa Simba kwenye kurasa wamekuwa wakikomenti kwamba Simba na Waarabu wao ni damu moja. Inakuwaje leo tena Waarabu wamekuwa ni wa
Kwani hawezi kubadilishwa? Kwani kama waliweza kubadilisha bodi ya ligi wanashindwa kubadilisha marefa wanne tu?
Lakini Yanga walikuwa wanaweka matokeo yao wazi.
Bana, tuache. Wewe jua hivi, mashabiki wameumia. Unaposema nje watu wanaroga mechi ya dabi.
Mandala mpaka leo sasa.
Narudia, tunaposema nje, ndani watu wanaroga hii mechi. Simba hamna mtu anayehangaika.
Sawa, tarehe 8 game iliahirishwa kwa sababu nyinyi hamkufanya mazoezi.
Mara mia mara mia tungecheza tarehe 8 kuliko kudhalilika leo.
Lakini pia jana hamjatokea kufanya mazoezi.
Ndio shida hiyo. Yanga leo wamezunguka uwanja wote. Yanga wameroga uwanja, wamefanya wanavyotaka. Sikiliza, refa ya kwao, TFF ya kwao, bodi ya ligi ya kwao, kombe ya kwao, katufunga Simba mara 5.
Viongozi wa Simba
Wewe utaambia nini?
Mandala mnafunga mechi tano mfululizo.
Lakini comment yaani mpaka viongozi wa Simba.
Narudia, na hesabu, hisabuni yote, hisabuni.
Viongozi.
Ni hisabuni. TFF, hisabuni yote. TFF ya kwao, bodi ya ligi ya kwao, marefa ya kwao, kombe ya kwao, wametufunga mara 5, utaambia nini?
Kwa nini viongozi wa Simba
Viongozi wa Simba pia kwao.
TFF na dabi kosa?
Sisi nasikiza viongozi wa Simba, ogopa mtu akisema sisi tunamwachia Allah, mashabiki wa Simba wote tunamwachia Allah hiki. Tunamwachia Allah, tunamwachia Allah.
Lakini mashabiki wa Simba baada ya marefari kutangazwa ni wa Misri, mashabiki wa Simba kwenye kurasa wamekuwa wakikomenti kwamba Simba na Waarabu wao ni damu moja. Inakuwaje leo tena Waarabu wamekuwa ni wa
Kwani hawezi kubadilishwa? Kwani kama waliweza kubadilisha bodi ya ligi wanashindwa kubadilisha marefa wanne tu?
Lakini Yanga walikuwa wanaweka matokeo yao wazi.
Bana, tuache. Wewe jua hivi, mashabiki wameumia.